Nimesamehe, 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 nibaki na amani. Nimesamehe, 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 ili nisamehewe. Usisononeke moyo, usijiumize, ya dunia hayafurahishi. Ni wengi walioniumiza, kuuguza moyo wangu ilinigharimu sana. Wazazi au ndugu, rafiki, mpenzi wanaweza kuumiza moyo wako. Nilitunza mengi moyoni, visasi.
Mdogo wako alipoteza maisha.
Mdogo wangu kafariki kweli? Ah. Kwa hiyo labda uliendelea kuzungumza labda kiini kabisa cha kumfanya mdogo wangu kupata yale matatizo na kupoteza uhai wake. Aidha walizungumza vitu pale katikati, labda umevisikia, labda kabisa, labda ikoje? Hebu niambie.
Sikia, wewe ni rafiki yangu tena sana tokea kitambo zamani. Fanya kitu kimoja, maana mimi sitayaongea yote waliokuwa wanaongea, maana nilikuwa nasikia tu, mengine siyasikii. Fanya kitu kimoja, huyu aliyekuja huyu bosi wa zamani huyu, ikibahatika akirudi tena kwa mara ya pili umruhusu, alafu na mimi unaniita, tunamhoji, tunajua nini cha kufanya. Najua yeye ameelezwa zaidi ya hapa nilipoeleza, na ndio maana nimetanguliza kusema kwamba wewe ni mwanaume, ujikaze. Sasa nachokushauri sasa hivi, tuweke akilini hilo kwanza, alafu tunalohitaji tulizungumzie sasa hivi ni kuhusu jamaa aliyeondoka, aliyeniambia ameondoka muda sio mrefu.
Ila kikubwa ni mdogo wangu jamani, mdogo wangu. Yaani nateseka mimi mwenyewe sasa hivi nimepata afadhali tena nasikia habari mbaya kabisa. Kwa mimi duniani ni wa nini? Eh?
Usichukue maamuzi magumu kama mdogo wako, wala usifikirie mbali. Kumbuka wewe ulizaliwa mwenyewe, hamjatoka wawili, bali mlitoka kwa nafasi yake kila mmoja, na wewe unaendeshwa na mtu mmoja tu, ni Mungu ndo anayekuongoza kwenye vitu fanya haya uache haya. Na kwa sasa ukisema kwamba wewe ni wa nini humu duniani, unakosea tena pakubwa sana. Utamkufuru Muumba aliyekuleta hapa duniani. Piga moyo konde na ujikaze, mtoto wa kiume.
Nishapiga sana.
Fanya hivi, fanye mpango, hata kama asiporudi yule jamaa tumtafute. Boss, tuambie basi, tuweke tu wazi, tufahamu zaidi. Na unapofikiria sana napata maswali mengi. Kwa mwazi kwamba alikuwa anaitwa nani?
Mangu anaitwa Esther Mataga, na hapa tulipo ndo kwake, na nilikuwa nataka kujua tu kwamba huyu jamaa kaingia ingiaje hapa. Mimi nataka kujua hicho tu, kaingia ingiaje hapa, maana aliponifukuza siku ile.
Unaona, unasikia? Hebu kuwa na utaratibu maalum. Unavyosema kwamba mmiliki hapa, kwa hiyo mimi unataka mimi unifanye mimi siwezi kumiliki hivi vitu hivi.
Mimi na akili timamu blaza.
Ah ah. Ah ah. Usitake mimi, hebu toka nje, toka kwanza, toka. Nenda kwanza, hebu rudi. Rudi kwanza nje pale tukazungumzie pale nje.
Naomba
Ah ah, siwezi. Ah, nenda nje.
naomba unisikilize.
No. Rudi, rudi, rudi. Ah ah, nyoko wewe.
Yaani unanitukana kunifukuza kwa mamangu mimi, unanifukuza kwa mamangu mimi.
Wengine bana. Hivi uelewi ninachomaanisha? Hivi uelewi?
Ah ah.
Ha? Oh, usije ukanizoea zoea. Hii nyumba sikutengeneza kwa watu maskini kama wewe. Ala?
Kwa taarifa yako nitarudi hapa kwa
Unakuja kuja kwa mama, kwa mama.
Ilionyesha kabisa ni kwake, alifukuza kama mbwa.
Sawa, na ni kweli, ila mi nafahamu kwamba kafika fikaje hapa. Mi nafahamu ndio, lakini wewe ndio ufahamu. Hebu mweke wazi.
Esther Mataba.
Esther Mataba ndo mamangu. Na wewe ndio unatakiwa uniambie hapa umeingia ingiaje?
Hapa mimi ukweli kabisa wa maisha yangu hapa ni kwa shangazi yangu.
Shangazi yako?
Yeah.
Shangazi yako nani?
Huyo huyo mama yako. Yaani na kiini kabisa cha kufika mimi hapa hivi na nikawa mwenye huu mji. Ni story ndefu sana.
Wewe ni mtoto wa nani? Kwa nini useme hapa ni kwa shangazi yako?
Babangu anaitwa Daudi Mataba, kama unafahamu, kwa sababu wewe umekuwa kidogo na nibla zangu, lazima unaweza kujua tu ndugu yako au mjomba wako.
Wewe ni mtoto wa Daudi Mataba wewe?
Yeah.
Naomba unisamehe mdogo wangu kwa kile nilichokutendea kule ulipokuwa unakuja kuomba kazi. Naomba unisamehe kabisa. Kumbe ni ndugu yangu. Kumbe ni mtoto wa kakake na mamangu.
Ah, usijali, subiri kwanza, tulia. Tulia kwanza. Kuna kitu nafikiria.
Baine, si huyu ni ndugu yangu huyu.
Na mimi hapo ndo nashangaa sasa.
Esther Mataba ni mamangu mzazi. Daudi Mataba ni mjomba wangu, ni kakake na mamangu. Huyu ni ndugu yangu huyu. Unaitwa nani?
Ah, mimi ni Musa Mataba.
Musa, naomba unisamehe.
Musa Daudi.
Lakini sasa hapo, hebu simama kwanza, simama kwanza. Simama kwanza. Hebu kwanza kaa kwanza hapo.
Nisamehe, nisamehe. Nisamehe.
Kwa nyinyi wote ni ndugu yani. Baba mmoja, yani ila sasa hapo, hebu
Ama kweli usilolijua ni usiku wa giza.
hili jambo tutaliongea labda siku nyingine.
Nimetendi. Yeah.
Kifuatacho sasa hivi, hebu tuweke wazi kuhusu mdogo wake na huyu. Maana kuna siku fulani mlikuwa mmesimama na kijana wa mtaani, mlikuwa mnaongea kuhusu mdogo wake na huyu. Najua wewe unafahamu zaidi, ila mimi nilimdokeza mliokuwa mnaongea, niwasikia tena vizuri mno. Nilimdokeza nikamwambia sasa sikumueleza zaidi, ila tukakusubiri wewe, na bahati imetokea hadi sasa huko.
Unamaanisha kijana story ya kuhusu mdogo wake na huyu?
Kwa sababu wewe ulimuuliza kwamba hivi ukipita si fence pale mbele si ni nini, kuna geti la rangi nyekundu, akakwambia kwamba ni kwa shangazi yake na nani na Grace. Unaona, na Grace ni mdogo wake sasa na huyu.
Hapo cha kufanya hapo siwezi nikawape hiyo habari, labda tutaenda kumtafuta yule kijana kwa sababu yeye alisema ni mwenyeji wa hapa. Tutaenda kumtafuta, tutamuulizia, atatuambia zaidi. Yeye ndo anayo hiyo habari mwanzo mwisho, anajua huyo binti, anamjua habari yote anayo yeye. Tutamtafuta, cha kufanya tutaenda kumtafuta, tutamuulizia.
Lakini wewe unamfahamu vizuri sana yule kijana, na yaweza kuwa wewe unafahamu njia zake, unaweza ukaondoka ukamkuta sehemu fulani na kumwambia aje, yani mitaa yake.
Mitaa yake yani.
Huyo kijana nilivyomuona Tuwezi tukamaliza hata masaa mawili hatujampata, kwa sababu alionekana ni kama kibakabaka fulani, mtu ambaye hatulii sehemu moja. Tutakachokifanya, tutaenda sentani, tutaenda kukaa sehemu moja, atajipitisha tu. Kisura, hiyo sura yake niliikalili, siwezi kumsahau kabisa. Lakini jina ndo sijui jina lake anaitwa nani.
Kikubwa unasikia? Hatuwezi tukaenda wote. Wewe kwa kuwa mnafahamiana naye na mliongea siku ile, inatakiwa wewe ni tukuachie hilo jukumu la kwenda kumpata tena ili kusudi uje naye hapa.
Uje naye alafu
Uje naye utatukuta tu sisi hapa kusudi tujaribu kujua kiini zaidi, kiundani zaidi. Nini?
Ni kweli nitafanya hivyo.
Jitahidi, jitahidi kabisa. Sio kama utafanya. Fanya.
Nitafanya hivyo, lakini habari hiyo ndio kuzadokeza haikuwa habari nzuri, ila mimi siwezi kuambia sasa hivi hapa. Cha kufanya mpaka tumpate ili naye aje aseme kile kilichomtokea huyo mdogo wako. Yeye ndo anajua kila kitu. Kila kitu anajua.
Kwa hiyo hapa tulipo hapa ni kaka na mdogo wake yani.
Kwa jina ambalo amelitaja Daudi Mataba, yani ni mdogo wangu kabisa. Maana huyu mamangu ni tumbo moja na huyo Daudi Mataba. Huyo Daudi Mataba amewahi kushikilia umwenyekiti, si ndio huyo?
Ah, ndo yeye kabisa.
Na alikuwa fundi Engineer.
Engineer. Ah.
Kwa sababu kama we ni kaka yake na huyu damu moja, na hisi msamaha tayari ushatolewa kwa huyu jamaa, ushamsamehe kaka yako, na wewe kwa uliomtendea ushamsamehe mdogo wako, au vipi rafiki yangu, ushamsamehe au bado kuna gundu fulani moyoni?
Yaani ama kweli usilipe ubaya kwa ubaya, bali lipa ubaya kwa wema. Nikusamehe kwa makosa ambayo nilikutendea siku ile hapo getini. Naomba unisamehe.
Mdogo wangu, wewe ni ndugu yangu, usijali. Maana ulifanya pasipo kujua. Nimekusamehe, usijali mdogo wangu.
Okay, haina shida. Karibu ndani. Jisikie kama uko nyumbani tu.
Kwa sababu hapa ni yani ni kwenu wenyewe sasa.
Kwako ni kwenu. Jisikie kama uko nyumbani. Nasisitiza kabisa, jisikie kama uko wapi? Na nyumbani. Yaani hapa ni nyumbani kwetu. Mimi ni mdogo wako, hata kama nilikuwa na pesa kiasi gani. Mimi ni mdogo wako. Nenda ndani. Kaoge, badilisha nguo, ukae sawa. Jiangalie utaratibu mwingine, sawa?
Maji yamo.
Ingia tu ndani, nitaenda kukuelekeza kitu. Ingia. Ingia tu hapo ndani.
Sasa rafiki yangu, na mimi na mambo ya kufanya.
Najua asubuhi.
Kwa hiyo kwa tuliyoyaongea hapa, kwa sababu sasa hivi hauna nani tena.
Ingia ndani, ingia tu ndani moja kwa moja. Utakuta tu maji yako humo.
Hautakuwa mpweke tena.
Usiogope wala usiogope. Ni kwenu hapa, jisikie kabisa huru.
Hautakuwa mpweke tena kwa sababu sasa hivi utaendelea kuishi na kakangu kama kawaida. Tena kuomba kitu kimoja, kesho mimi nitakuwepo hapa.
Jitahidi kusudi tuweze kujua hili kiundani zaidi. Maana hapa kikubwa ambacho tumekibakiza kujua huyu mama yake na yeye haeleweki, si yupo wapi?
Yupo wapi?
Ehe. Mdogo wetu na yeye ndio siku ile kwa tuamini siamini amini vile kusudi akija yule kusudi tujue, sawa?
Atueleze zaidi yani.
Tueleze tu zaidi. Fahamu. Na kwa nini yeye eti kakumbuka leo kwa wazazi wakati kipindi ana pesa?
Alikuwa anajiona yeye ni yeye.
Ama kweli
Anyanyasa, anakula rushwa,
Ah, hujafa hujaumbika dada.
Anakula rushwa.
Sasa blaza yule ni kaka.
Sasa umheshimu yani, sio kama umfukuze tena sijui nini nini. Ngoja mimi nikuache. Kaka yako niyajenge, alafu mimi kesho nitakuja.
Haya.
Sawa?
Haya, haina shida.
Okay, sawa.
Kuabudiwa Bwana Nani kama na mimi nakiri hakuna mwingine kama wewe.
Ah, rafiki yangu. Kama vile uliota. Ila wewe nawe.
Na mimi
Kawaida tu, kawaida tu.
Kwa hebu njoo kwanza.
nakiri hakuna mwingine kama wewe.
Wapi?
Na mimi nasema hakuna kama wewe. Na mimi mwingine. Mimi nasema hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni nani kama wewe? Bwana nani kama oh, ni nani kama wewe? Bwana nani kama oh, ni nani? Nani kama
Wewe toka kakangu, hebu njoo.
Ah, Musa.
Eh, njoo kakangu.
Naona hapo mtu na rafiki yake ulielewana kwamba twende tukapime suti ambayo ya kufanana kabisa.
Mara za Krismasi.
Krismasi hiyo. Ndiyo maana watu wanachinja.
Lazima usamehe ili